Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyiatina. Wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. صدق الله العظيم. Tulizungumzia masala yanayofungamana na Alif Lam Ra, kisha tukaingia kuzungumza kwamba Mwenyezi Mungu atuambia tilka. Hii ni ishara baada, yani yatakaokuja baada ya hiyo Alif Lam Ra, yanaokuja baada yake ni vitu gani? Ni maelezo gani? Ni habari gani? Ni kitu cha stahiki kuitwa nini? Mwenyezi Mungu atuambia ayatul kitabi, hizo zitakaokuja baada ya Alif Lam Ra ujue ni aya. Aya maana yake ni mkusanyiko wa sentence ya maneno, mkusanyiko wa baadhi ya vilima vaitwa aya, na mkusanyiko wa baadhi ya aya yaitwa sura, na mkusanyiko wa baadhi ya sura yaitwa juzu. Na si lazima iwe ni mkusanyiko wa baadhi ya sura, yani baadhi ya sura si baadhi ya sura nyingi. Hata sura baadhi yake yaweza ikawa ni nini? Juzu. Si tunajua juzu ya kwanza, sura ya kwanza Alif Lam Mim ni ina juzu ngapi? Alif Lam Mim Suratul Baqara ina juzu ngapi? Mbili na mbili na. Sasa kwa hiyo aya ni mkusanyiko wa baadhi ya maneno ya Qur'ani, yakifika kiasi fulani huitwa hii ni aya, na yaweza kuwa ni neno moja tu, thumma nadhar ni neno moja tu likawa neno moja ni aya kamili. Thumma nadhar, hii ndio aya fupi, aya fupi katika Qur'ani. Na yaweza kuwa maneno mengi kama ayatul mudayana, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Na aya hii ndio aya ndefu na ndio aya isotumika. Manake leo mimi nikija Said Majid nikakwambia Said, hebu nikopeshe na mimi 3000, akanambia ustadhi, hando tuandikishane. Said, uniamini mimi? Mimi ustadhi mzima naoisoma hii aya, lakini sitokubali kwamba nikidaiwa niandikiwe. Yani wewe binginabu ule ustadhi, wewe ndo ustadhi wetu bwana, wewe ndo shekhe letu bwana, wewe ndo kigogo wetu, wewe ndo sisi tukufuatao, wewe ndo sisi tukuaminio. Yani deni 3000 mpaka tuandikishane? Ndio Qur'ani ilivyosema. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Asema watu watatu wameangamia. Mmoja ni upi? Mwenye kumwamini mtu kwa deni bila kuandikiana. Haifai, haitakiwi muaminiane bila kuandikiana. Wewe muamini, lakini kuandikiana ndio sunna ya Uislamu. Ala kulli hali, tusiingie masala hapo, tutatoka katika, na sisi tumtaka Yusufu yeo. Haya, huyu Yusufu yeo ndo hamu yetu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia tilka ayatul kitabi, hayo yatakaokuja baada hiyo alif lam ra ni ayat, ayatul kitabi. Alkitab ni nini? Kitabu wakati inapokuja katika Qur'ani kuzungumzia kitab, mara nyingi watu huelewa kwamba makusudiwa ya kitabu ni Qur'ani. Makusudiwa ya dhalika alkitabu maana yake Qur'ani. Tilka ayatul kitabi kitaban mufassala, Qur'ani. Lakini la, kitab huja kwa maana tofauti ndani ya Qur'ani. Neno la kitabu na neno la alkitab ndani ya Qur'ani takriban limetajwa mara 230. Neno la alkitab ndani ya Qur'ani limetajika mara 230, na haikuja kwa maana mamoja, yaja kwa maana tofauti tofauti, lakini maana mingi iliyokuja nyingi katika hizi 230 zimekuja kushiria kwamba ni Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani utakuta yaja kwa maana ya Taurati, yaja kwa maana ya Injili, pia alkitab. Ndani ya Qur'ani imekuja alkitab, makusudio yake alkitab, makusudio yake ni Injili. Alkitab makusudio yake kaja lauhin mahfudh. Kadhalika alkitab huja kwa maana barua ndani ya Qur'ani, ikaja kwa maana ya barua, kama vile idhhab bikitabi hadha katika kisa cha Nabii Allah Suleiman na Hudhud. Wakati Nabii Allah Suleiman alipotaka kumpelekea ule mwanamke wa Balqisi, aliyomwambia ule ndege idhhab bikitabi, Qur'ani yake barua hii, barua mpelekeni, pelekeni barua yangu hii, na hii barua itamtosha yeye mwenyewe, akisoma atakuja mwenyewe. Sasa kitabu pia ndani ya Qur'ani, yani neno la alkitab ndani ya Qur'ani huja kwa maana ya arrisala, barua. Sio barua pepe, alikuwa hakuna barua pepe wakati huo. Barua hii barua ya kuandika. Kadhalika kitabu huja kwa maana ya sahifa yako, buku lako. Buku huja kwa maana ya buku. Mwenyezi Mungu atuambiaje kwamba kiyama kila mmoja ataambiwa iqra kitabaka, sio soma Qur'ani yako, soma buku lako, kitabu chako yani. Na kitabu kwa Kiswahili huya kwa maana passport. Iqra kitabaka, soma buku lako. Na kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie tusome? Kwa sababu mtu kuyasoma aliyoyafanya ni rahisi. Kwa sababu kumbe limo limeandikwa ili mimi nilifanya niliona halikuandikwa, ndio ujue basi kwamba la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, illa hukidhibiti. Kudhibiti ni kukifanya kitu hukukibakisha katika nafasi yake, ila umekiingiza. Sema bwana fulani nimemdhibiti, manake hana kuruka huku wala huku, hawezi kwenda kokote. Kwa kila pande umemzuilia wewe. Ule ameshadhibitiwa. Utasikia Waswahili ukwambia, ule kuanzia owe kule ule mke amemdhibiti bwana, hatumpati tena msikitini, hatumpati tena darasani, hatumpati tena ofisini, hatumpati tena. Akija ofisini tu huuliza vipi gari zimejaa? Basi narudi, ndo harudi tena. Amedhibitiwa. Sio? Ndo maana kudhibiti. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hichi kitabu kazi yake ni kudhibiti. Yaani hakuna jambo ambalo kwamba halitoandikwa kwa tafsili, in details. Kila kitu yaandikwa.
Sentimita fulani, mahala fulani, saa fulani na dakika fulani na sekunde fulani, kila kitu. Ndio kazi ya Qur'ani. Angalia Mwenyezi Mungu katika suratu Yasin atuambiaje? Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tutaandika kila wanachokifanya, wa atharahum, na zile mnahitaji hatua zao zile step, ile step by step pia yaandikwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu anachokifanya mwanadamu tumekidhibiti kwa imamu. Maksudio ya imamu hapa ni buku, sio imamu wa msikiti kwamba fi imamin mubin, katika buku ambalo kwamba liko wazi, labainisha kila kitu, lafunua kinaga ubaga, hakuna kuficha ficha, hakuna maelezo kauliza hii maana yake nini. Wewe ukisoma maana ya kudhihirikia, na ndio uzuri wa kinachoandikwa na kinachosomwa kiwe kitaweza kufahamika na kueleweka. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu yuisifu Qur'ani kwa kilima cha mubini. Mubini ziko mubini nyingi. Angalia hapa asemaje, tilka ayatul kitabi, hizi zitakazokuja ni aya za Qur'ani. Aya kama hizi almubin, yani zabainisha makusudiwa, hazimtatizi mwenye kuzisoma, hazimtatizi mwenye kufahamishwa. Uzuri wa maelezo siku zote, usiweke maelezo ukampa yule mwenye kuelezwa hajui maelezo kama haya wakusudia nini, lengo lake ni nini. La, almubin ambao kwamba hubainisha kila kitu ambacho kwamba akihitajia huyu mwanadamu katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'ani yake kwa sifa tofauti tofauti, mara kutuambia mubin, mara kutuambia ma faratna fil kitabi min shay. Qur'ani haiyati kitu, maelezo yake yako kila kitu. Na hii ni mtu kujimakini kwa chake. Hakuna anayetunga akaweza kuelezea utungo wake na kuchallenge kwamba hakujawahi kutungwa, hakujawahi. Atasema hakujawahi kutungwa kwa namot. Namot yani kwa style, design, mpangilio sa, lakini hakujawahi kutungwa kitabu ambacho kimekamilika kama hichi, hakuna anayetoa challenge hiyo. Na akasema yoyote atakao kukitoa makosa hata kwa harufu moja, basi hoyo nitakirarua hichi kitabu changu. Hakuna, hajatokea wala hatotokea. Kwa sababu gani? Hajatokea binadamu alopewa maalumati ya kila pande, hakuna. Yani wewe uko perfect kwa elimu zote. Waweza kujua ilmam kuwa unayo mashallah hisabu hodari, lakini sio wewe ndio the top one katika hisabu, na wewe ndio the nini one katika nini. Yani kila fani haiwezekani. Na lengo na madhumuni kuwa haiwezekani, Mwenyezi Mungu ametaka sisi binadamu kutuhusisha kila mmoja kwa lake kukamilika, ili tukamilishane. Mimi naelewa hii, wewe elewa hii, wewe nipa ujuzi wako na mimi nikupe, mpaka hata la yabghi ba'dhukum ala ba'd, tusiwe na kibri baadhi yetu tukajigamba kushinda wengine. Yula kwa wewe ni mjuzi wa hili, jua kuna mwenzako ana ujuzi wa lile ambalo kwamba wewe hujalifikia ujuzi kama alivyolifikia yeye. Waweza kuwa wewe wajua, utasikia hata mathalan makanika, utasikia huyu ni hodari kwa masala ya pampu, huyu ni hodari masala ya gearbox, huyu ni hodari ule, utaambiwa ule hodari wa kila kitu. Si urongo, urongo. Lazima kuna kitu fulani mwenzake ni hodari zaidi. Hii ndio hikma Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyotaka.
Sasa akaileta Qur'ani ili kukwambia wewe, haya, hii Qur'ani iko wazi kwa kila ambaye kwamba ataweza kuelewa. Asoelewa, tatizo haliko kwenye Qur'ani, tatizo liko katika uelewaji wake. Lakini kama Qur'ani haina tatizo, na ndio kisha akatuwekea njia sahali, njia nyepesi, fasalu ahla dhikri. Hujaelewa, nenda kaulize. Ndio kuna bwana mmoja katika mustashirikina. Mustashirikina ni watu wanayosoma Uislamu, ima wako nchi za Kiarabu au wako nchi si za Kiarabu, lakini wao kazi yao ni kuusoma Uislamu ili kuutangua Uislamu, ima kwa lengo lao wao wenyewe au kwa lengo wametumizwa na watu, fanyeni hivi muoneshe ila katika Uislamu. Kuna bwana mmoja ni mustashrika, alikuja kwa mwanachuoni mmoja akamwambia, bwana, nyinyi hii Qur'ani yenu mwadai kwamba ni kitabu kimekamilika. Akamwambia, taban, si sisi tunaodai, aloeleta Qur'ani na aloniumba mimi ametuambia kwamba Qur'ani yake imekamilika. Ina maana hii Qur'ani, hii aya wewe huna wasiwasi nayo? Aya gani? Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha ndani ya Qur'ani chochote, kila kitu ndani ya Qur'ani kimetajwa. Akamwambia naam, sina doubt ndani yake mimi, sina wasiwasi kabisa kwamba ndani ya Qur'ani hakuna kitu ila utakipata kimeelezewa, imma tasrihan au talmihan, ima imeelezwa clear au umepewa ishara ya maelezo yake kwamba haya maelezo ukiitaka in details nenda mahala fulani. Akamwambia, mimi nataka nikuulize, bandali moja la unga mangano laweza kutoa mahamri mangapi? Nipe aya. Kuna watu wanajeuri. Bandali moja la unga ngano laweza kutoa mahamri mangapi? Ambia kazi rahisi, si wataka ndani ya Qurani? Tukua simu, brr, brr, piga hoteli, boss, waweza kunipa mtengezaji mahamri hapo mara moja? Ule amekaa mshangao, mimi namwambia nipe aya, akamwambia boss, hebu niambieni nyinyi mfuko mmoja wa unga ngano wa kilo 2 hutoa mahamri mangapi? 200. Na bandali na mifuko mingapi? 12. 200 mara 12. Ah? He. Mpaka mfanye kwa simu. 2400. Haya, ule akamjibu, bwana, tumepata hesabu 2400. Akamwambia mimi sikutaka wewe unijibu, mimi nataka unipe. Akamwambia ndio aya imeniambia nikujibu hivyo, nipe aya. Akaniambia Mwenyezi Mungu ametuambia fasalu ahla dhikri in kuntum, wewe hujui muulize ajuae. Mimi si professional yangu hiyo ya mahamri, nimemuuliza anayetengeza mahamri ametupa. Mungu mwenyewe ametupa guideline ya kuwa kiwa wewe hujui mpigie simu umuulize. Ndio maana hakuacha. Lao angekuwa hakutulekeza Mwenyezi Mungu tuulizane, tungefanya nini? Lakini Mungu ametupa nafasi, wewe hujui muulize huko. Sasa ndio Qur'ani Mwenyezi Mungu hakusaza, yani hakubakisha, ili wewe usipate njia ya kuweza kusema mbona hivi mbona. Na wamejaribu sana watu, wamejaribu kwa kila aina njia, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tilka ayatul kitabil mubin, hizo ni aya za kitabu ambazo kwamba almubin, kenye kubainisha kila kitu, kuweka mahala ambako kwamba patakiwapo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna anzalnahu, inna anzalnahu, inna anzalnahu Qur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun. Ya salam. Tunapoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu hapa atuambia sisi tumeiteremsha, inna anzalnahu, sisi tumeiteremsha Hicho kitabu, hizo aya tumeteremsha ni Qur'anan, ni Qur'ani, lakini Qur'ani yenyewe ikateremshwa Arabia, kwa lugha ya Kiarabu. La'allakum ta'qilun, henda nyinyi mukatia akili kwa mnaoelezwa. Ewa anzalnahu. Sasa sifu Qur'ani usema nazzala bihi ruhul amin, aloiteremsha. Mara usema ni yeye aloteremsha, mara usema aloiteremsha ni Jibrili. Wakati Qur'ani inaponasibishwa kwa kuteremshwa imepitia kwa Jibrili, ni kama mtukuaji hii Qur'ani kutoka kwangu kuipeleka kwa mtume ni Jibrili, kwa wasita wa Jibrili. Lakini mteremshaji Qur'ani ni nani? Ni mimi. Na saa ingine Mwenyezi Mungu hutuambia nuzila, kwa maana sehemu iliyotegemezewa kuteremka. Na saa ingine Mwenyezi Mungu atuambia unzila. Tutapata haya matamshi katika lugha ya Kiarabu. Kuna kitu chaitwa taaddi, yani mara yaja kwa maana hii, kilima ni kile kile, lakini kikiingilia harufu au kikibadilika fataha kasiri, yabadilika maana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama atuelezea hii Qur'ani, mimi nilimpa Jibrili, kama Jibrili iteremshe mwanzo jumlatan wahida, ikateremshwa yote, ikapelekwa ikawekwa katika Lauhil Mahfudh. Kisha ilipowekwa kwenye Lauhil Mahfudh, Lauhil Mahfudh hii ni sehemu ambayo kwamba ilihifadhiwa hii Qur'ani yote. Kisha akaambiwa Jibrili, haya wewe subiri sasa, wakati kuna jambo ambalo kwamba lahitajika jambo kama hilo kuletewa mtume, mteremshie kipande kipande, munajjama, kwa miongo. Qur'ani yote ilitoka kwenye uwingu wa saba ikaja katika Lauhil Mahfudh jumlatan wahida. Na kwa nini iteremshwe namna hiyo? Watu waone kuna sherehe leo ya kuteremshwa Qur'ani. Leo Qur'ani enda kuwekwa mahala fulani, hapa mahala fulani. Kisha sasa kumetokea tukio la Abu Lahabi kumtukana mtume, teremka umwambie, asikwambie tabba laka ya Muhammad. Misi Muhammad hayangamia, nalo angamia, tabbat yada Abi Lahab. Kumetokea tukio jambo fulani, watu hawajui wafanye nini, mteremkie Muhammad, mpe hili, mwambie hao ni munafikina. Kumeteremka tukio, mtume amealika watu nyumbani. Mtume alipomuoa Zainab alialika watu kuja kula lima. Wale waliokuja kula lima wakala wakatoka, kukabaki watu watatu wenyewe wale umewashika waketi yote ya story. Mtume ataka kuketi na mkewe, hawezi kuambia tokani, hawezi. Mteremshia aya, ya ayyuhalladhina amanu, mkialikwa kula kuleni, na mkisha kumaliza fanyeni nini? Tokeni. Fa idha ta'imtum fantashiru wala mustanisina lihadithi inna dhalika kana yudhin. Mtume alikikuwa akiudhika, fayastahi, alikuwa huona haya, hawezi kuambia. Kuna mtu hawezi kuambia, lakini anatamani kuambia bosi, basi nenda zako. Kuna wengine ukiwaalika, akhi, utatamani umshike vikosi umtoe, hatoki, uko pale pale tu, basi nenda zako. Wewe umealikwa kula, ukumaliza, hey, bado kwa story vipi, utapata na chai kavu hapo eh? Wewe umefanya ni restaurant hapa? Ndio tukakwambia hakuna uwalishi bora kama bahasha. Hutomthakilisha mimi, hutomthakilisha ulomwalika. Hata kuya kukuketia kutilie diga, TV yako nzuri, una channel ngapi? Hebu fungua. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bosi tafadhali nenda zako. Manake kuna watu waungwana, hawezi kumwata mgeni akaenda choni, lakini na hawezi kuketi na hata kwenda choni. Umeona vitu viwili vimepambana. Mimi siwezi, umekuja nyumbani kwangu ni kuate sitting room, mimi naenda zangu choni, subiri basi naenda uchoni, si ubinadamu. Na siwezi kuketi na wewe na mimi nataka kwenda. Umekuwa ukitia story vipi? Alhamdulillah, mama mazuri, leo tumeinuka na tumbo, si tumbo, choo kinishishie.
Kuinuka siwezi. Sasa umeona namna hii Qur'ani ilipowekwa kwenye Lauhil Mahfudh, sasa ikawa ya ngoja ya matukio. Kumetokea tukio fulani la kuudhiwa mtume, si wewe tu, kuna na Yusufu pia alipata kichapo kama hicho, ateremshiwe. Si wewe tu, kuna na Musa pia ateremshiwe. Si wewe tu, kuna kadhaa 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 kadhaa. Lakini aloiteremsha haswa ni Mwenyezi Mungu. Alokuwa akiibeba ile Qur'ani kuifikisha kwa mtume ni Jibrili. Na Mwenyezi Mungu akajisifu yeye mwenye kuiteremsha, akamsifu mwenye kuiteremsha, yani yule mwenye kuipeleka, nazala bihi ruhul al-amin. Kisha katika surati nyingine akatwambia katika idha shamsu kuwirat, nena ile dhi quwwatin inda dhil arshi, amesemaje nyuma yake? Ha? Nyuma, siku zote nyuma ndo kazi, kurudi nyuma. Ha? Mtu akikwambia iyyaka naabudu, nyuma yake sura isoma siku zote iyyaka naabudu, nyuma yake hakuna swahifadhi Fatiha hapa, lakini rudi kinyuma kama ngisi au pweza, hapo ndipo kama dome ndio shida. Nina ile aya katika surati Takwir ya kumsifu Jibrili. Ha? Wama huwa wama huwa in huwa innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi. Angalia, dhi quwwa. Mwenyezi Mungu anamsifu anayeteremka na Qur'ani. Wakati ukimtuma mtu ambaye bwana nimempa pesa, nimempa jamaa, tena huyo jamaa mwenyewe hamo hamo, Ushampa wasiwasi tena ule mtu. Ya Rabbi stara, maana yake ule akili zake za mtosha yenyewe, za kufungua bahasha ndiye akazirusha. Mwambie amana yangu vipi? Nimempa mtu ngangari. Ehe. Sio mfanye mtu aketi na tumbo humpanda ushuka, zitafika zitafika. Sasa sisi tutaelewa kwamba hii Qur'ani ilipotoka kwa, wajua kama Mwenyezi Mungu angesema ni mimi nimetunda nikampa mtume, hakuna kuna mushkili. Lao Mwenyezi Mungu akasema mimi hii ni Qur'ani ni sini yangu, mimi niliitukua kampa mtume, twajua imetoka kwa Mwenyezi Mungu mpaka kwa nani? Hakuna wasita. Mwajua maana wasita? Yani hakuna kati yao mtu yoyote. Sawa? Hapa kungekuwa hakuna wasiwasi. Lakini la, Mwenyezi Mungu atuambia kuna kiumbe mimi nimemchagua akiitukua Qur'ani kwangu mimi nikimwambia mpelekee nani? Sasa huyu ndo tunataka kumjua ana sifa gani? Tuko? Wajua siku zote unapomjua anayekuletea habari ni mtu aina gani, ile habari wewe tayari ushaihukumu. Mathalan ngwambia bwana, kuna jamaa nimempa salamu zako, lakini huyo jamaa anapenda kutia tia nini? Chumvi. Hebu ile habari utaitukulia vipi? Kila uambiwalo hili lakini ni original au chumvi ya ziada hii. Lakini nikakwambia bwana, nimempa jamaa kuna habari fulani nimemwelezea, haja kuelezea kwa makini, lakini jamaa mwenyewe mashallah perfect, yashika vizuri, usiwe ishakupa nini utulivu, kwa sababu asli siku zote ma afatul akhbari illa ruwatuha, tatizo la habari si habari, ni wale wenye kuzitoa zile bas. Ama habari kama habari huwa haina tatizo, lakini habari hii ni nani aloitoa, aaminika kiasi gani, ana ukweli kiasi gani, ameifahamu kiasi gani, huyu mtukuaji ni nani? Matatizo ya habari ni watoaji habari. Mimi sizungumzi habari hizi za kutangaza, hizi wewe usizihesabu kama ni habari, kupumbazana tu. Maana habari itakuwa hivi, hata kuelezea vile alivyopangiwa yeye na ile channel yao hatokupa. Afadhali siku hizi alhamdulillah kuna habari utazipata vile vile, maanake jamaa ametokea ameona jamani vipi ametukua ule, hayana kuedit wala nini, hapo hapo ukupa kitu cha uhakika. Ona kule, mbona mimi hapa Uliye jamaa ameposti kwenye Facebook ni hivi, mbona kwenye habari hutangaza ni hivi? Ujue ndio pate ujue kwamba siku zote huku tulikitiliwa si hata si chumvi tunaenda utiwa nini? Chumvi ya mawe haswa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifu mtukuaji ile Qur'ani ambayo anaiteremsha, kisha akatwambia namna ya kuteremka, akatwambia wabil haqqi anzalnahu, ni kwa ukweli ndio tumeiteremsha, wabil haqqi nazal, na ni kwa kweli. Sasa wenye kuiteremsha tumeiteremsha kwa ukweli, na kuteremka kwake imeteremka kwa kweli. Maanake hakuna kuteremka kwa urongo urongo wala udanganyaji udanganyaji. Anzalna wabil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya. Kwa nini Mwenyezi Mungu mara yuisifu Qur'ani ni kitab, mara nyingine yuisifu ni Qur'ani? Yani hii tuisomao kwenye msahafu mara tuambiwa ni kitabu, mara tuambiwa ni Qur'ani. Naam. Qur'ani kwamba ni makru, chenye kusomwa. Kitab ni kitu ambacho kwamba ni maktubu, kimeandikwa. Sasa urongo, kiandikwacho chahitajia kufanya nini? Kusomwa. Na kisomwacho chahitajia kuandikwa. Kwa maana kitu kama kimeandikwa hakikusomwa hakina faida, na kitu kio chasomwa hakikuandikwa kitapotea. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani wewe useme bwana, mimi nakumbuka babetu ana wasia ametuwekea. Ehe, asemaje katika wasia? Sijausoma. Faida yake nini? Lakini salama yake unao, utarudi uende ukafanye nini? Ukausome. Umekwenda kwenye ule wasia hausomeki. Hausomeki. Do, kumbe hayo umekuangalia kwenye sakafu, kumbe kwa vuja hapa bwana, umeingia maji, zile hati zimefanya nini? Zimeshapatana. Sasa huelewi hapa alikuwa kumeandikwa nini, hapa umekuwa nini. Imekuwa kiloandikwa hakina maana, kwa sababu kitu huandikwa kibakie, kiandikwacho lengo nkibakie, lakini lazima kile kiandikwacho kiwe chasomeka. Lau kaandika kitu, angalia wewe sengine sisi tunamsema usema, huyu hati zake kama hati za nani? Hati za nani? Kwani wale sengine wewe waweza kusoma na daktari ukawa umesoma naye skuli na skuli alikiwashinda nyinyi kwa hati nzuri. Ni kweli si kweli? Si kwa ule daktari kwamba mwenye hati mbaya ndo siku zote mwenye hati mbaya ndo huwa daktari, la wala usishikilie kwamba wewe una hati mbaya kama daktari basi mimi ni daktari. Wale madaktari wa asili wengine wana hati nzuri, lakini tu hana time ya kuweza kuandika kitu kwa uzuri, basi ni Manake hata time ya kukuandikia ile panadoli aiandike vizuri pia hana. Salala. Hawe kweli ulitaniangalia mimi kwa vizuri kuandika, huona nafasi ya kuandika vizuri. Kweli kunipima mimi utanipima vizuri ndio pale kwa na hapa na hapa na hapa. Mwambie kote sawa, mmekuja tu kutembea hapo. Haya litokea jamaa mko hospitali, daktari yao yao, mwangalie hapa chap chap ile haraka haraka, mwambie na hapa na hapa, ndio mwambie kote mimi niko sawa sawa. Nilikueta hapa amekuja kutembea tu starehe leo, siku yangu ya kwenda kutembea hospitali kuangalia iko vipi. Unaona sina, hana makini ya lolote, hana makini katika kuniuliza, hana makini katika hani hayo, hawana makini katika kuandika. Sasa Mwenyezi Mungu maana kuisifu Qur'ani, wakati mwingine kuisifu kwamba ni Qur'anan, na mara nyingine utuambia dhalikal kitabu. Mbona hakuna mwelekeo mmoja? Ni kitabu, ni Qur'ani. Kitabu ni kwamba ni kitu maktubu, kimeandikwa. Qur'anan ni kitu makruun, chasomwa. Na vitu viwili hivi kikipatikana, yani chenye kusomwa kikawa kimeandikwa na chenye kuandikwa kikawa chasomeka, fan alayki kufa, hakuna break. Sijui umenifahamu? Umefahamu hapo? Vitu viwili vikipatikana, kitu kikawa chasomeka plus kimeandikwa, Kitu kimeandikwa plus kwamba kuwa kimeandikwa chafanya nini? Nyinyi nyote mmesoma, lakini wewe ile karatasi ya daktari mpaka umpeke sio dawa gani hizi? Ukienda ule kwambia Panadol, umeandikiwa Panadol box 2, umeandikiwa Beta Pen. Sisi hizi dawa. Lakini wewe ukizisoma sasa, wewe utaita kweli haya maandishi ya kusoma? Ni maandishi, utasema haya ni maandishi, lakini haya someki. Sasa Mwenyezi Mungu aisifu Qur'ani kwamba ni kitabu, yani ni kitu kilioandikwa, lakini kuandikwa kwenyewe ni Qur'anan, ni yawezekana kufanya nini? Kusomwa. Hakuna atakayekuja mbona mimi siwezi kusoma Qur'ani? Hakuna asoweza kusoma Qur'ani, na ndio kitu ambacho kwamba peke yake hakuna mtu wa lugha yoyote leo utampata kuna mtu yuaisoma Qur'ani. Na ndio Mwenyezi Mungu akaisifu kisha akaisema walaqad yassarna alqur'ana, tumeifanya nyepesi nyepesi Qur'ani, haina uzito, nyepesi, ni wewe tu kuamua. Na ndio utaona watoto wadogo wamehifadhi, zipofu wahifadhi, watu wale ambao kwamba ni wana upungufu katika akili wamehifadhi Qur'ani. Kwa sababu gani? Ni neno Mwenyezi Mungu ameitagua kwa mpangilio ni mwepesi sana, na ajabu ni mwepesi lakini huwezi kuuiga. Unajua kitu chepesi ni kwamba ni haraka kuweza kukiigiza. Kitu ambacho kwamba ni tabu kukiigiza ni kitu ambacho kwamba ni nini? Kizito. Kwani leo Wachina mahodari kuigiza, lakini hatuneni wameigiza, wamejaribu kuigiza, kwa sababu kuigiza ni kuleta kitu kama kile, si ndio? Sasa wewe ukieta mbona hichi ni atakiwa kile kitu ukikiona tu mashallah, siku hizi Mercedes Benz imekuwa rahisi. Baba si Benz hilo, Mchina huyo. Basi haijaigizwa. Manake kuigizwa ni mtu kwamba ukamuigiza mtu mpaka ukasema mimi niliona ni yeye mwenyewe Sheikh Izzuddin, kumbe najibu. Ukiangalia wewe usikia sauti, lakini ukimwangalia kwenye TikTok mwingine azungumzao mwingine. Na siku hizi wamekosa mwelekeo, hata wanawake huigiza wanaume. Siku ataka kubadilika wakawa wanaume kweli ndo watajua. Siku hiyo mtu amemuigiza Sheikh Izzuddin, mara Mungu amembadilisha amekuwa Sheikh Izzuddin, atajua atakwenda kumweleza mumewe imekuwa iye. Viteza na Mungu we Mungu amekujalia mwanamke huigiza wanaume. Mungu Mtume alituambia yeye la'anallahu almutashabbihatu minan nisa'i, we mwanamume usiigize wanawake na we mwanamke usiigize zenge wanawake ndani wako. Umenifahamu? Sasa kuigiza ni kukuleta kitu ambacho kwamba chafanana na kile kwa namna mtu akikiona chamuonesha kwamba hichi ni kile. Lakini ikiwa mtu akikiona tu atasema hichi sicho, bado hakijawa hichi kimeigizwa kile. Sasa ndo Qur'ani ukaiona ni nyepesi, ni sahali, ni rahisi, lakini ni tabu kuigiza, ni tabu kuweza kuleta kwa mfano wake. Inna anzalnahu Qur'anan Arabia. Kwa nini Mwenyezi Mungu haikusudia atuambia Qur'anan Arabia? Je, lengo na madhumuni ni Qur'ani imeletewa Waarabu, sisi si yetu kina alhumhum. Tuko hapa Qur'anan Arabia. Je, sisi tulokuwa si Waarabu na sikinena yao, mimi ni Mwarabu born in Kenya by bad luck. Ala kulli hal, hiyo sengine shatuchangamshane kidogo. Mwenyezi Mungu kwa nini hii Qur'ani ataka hii dini ni ya watu wote, lakini Qur'ani ameileta iwe ni kwa lugha ya Kiarabu? Kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshapanga, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, hatujatumiliza mtume wowote ila kwa lisan. Lisan ni chombo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiweka, kazi yake kubwa ni tatu: kuonja, test, kutafuna. Asokuwa na ulimi hatafuni.
Asokuwa na ulimi huwezi kutafuna kama huna ulimi, na ndio ukamwona ngwena hatafuni kwa sababu hana. Asokuwa na ulimi hawezi kutafuna. Jambo la tatu, kuweza kuelezea, kuweza kufanya nini? Kutamkia. Lakini sasa wewe utatamka ile lugha ulioweza kuzungumzishwa, sio uliozaliwa nao. Hakuna zaliwa na lugha. Lau kijana cha Kichina ukakijepa wewe ukakipeta bajunini utakisikia mame mwenge huu kwa sababu atazungumza ile lugha atakao kuisikia, sio lugha alozaliwa nayo. Mtu azaliwi na lugha, mtu huzungumza lugha alofanya nini, aloisikia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii Qur'ani ikawa ni Arabian. Sababu ya kwanza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa katika watu ambao kwamba ni Waarabu. Hichi ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kikubwa zaidi, ilibidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume aliyotumiliza alijalia kila mtume akampa miujiza, na ile miujiza ilikenda kwa kadiri ya ule mtume na watu wake. Hawa watu wako walikipenda nini? Angalia wa Nabii Allah Musa, watu wake walikuwa wapenda nini? Wachawi, kama kabila fulani. Tafikiri lilikuwa wakati wa Musa. Ukiona watu wapenda uchawi uchawi, ujue hawa na asili ya kina Musa Musa watu akina Firauni Firauni hao. Ndio Mwenyezi Mungu na yeye akampa miujiza ya kuwakomesha wachawi. Miujiza haiji kushindana, miujiza huja kukomesha. Ukiona jambo hushindana nalo, ujue hiyo si miujiza. Na kwa nini ikawa miujiza haishindani? Kwa sababu siku zote mtu hushindana na mtu ambaye kwamba ni sawa sawa. Mathalan, mimi sipendi kwenda mifano mingine kuitaja, lakini ndio itaweza kueleweka. Kwa mfano, hapa Kenya kuna timu za mipira, si ndio? Iko timu za mipira, sawa? Kuna timu mathalan hapa Mombasa kuna timu gani? Bandari. Bandari ni Bandari na Bandari ni timu. Sasa timu ya Bandari mwambie bwana, kesho kuna mchuano mkali baina ya Bandari na Manchester City au na Liverpool. Mtu kila mmoja unaona labda mimi niende tu nikawaone hao watoka on the live kwa ule wapendao, lakini kwamba ati ni mchuano mkali, haona ndio kufungiwa mabadarizeni na madarizeni mpaka goli aweza kufunga mabao 8. Kwa sababu wewe kila ukiangalia hizi haziwezi hazifanyi nini? Haziwezi kupambana, haziko kwenye daraja. Sasa miujiza haiji ikashindana na jambo, kwa sababu miujiza yatoka kwa nani? Na hakuna aweza kushindana na Allah. Sasa ndio miujiza huja kushinda kile kilioko, na ndio ukaona wakati wa Nabii Allahi Musa hakuna kupambana baina ya nyoka wa waganga na nyoka wa Nabii Allahi Musa. Mwenyezi Mungu alipomwambia Musa tupa, alipotupa Mungu hakusamea, kukapambanwa hapo, afaidha hiya talqafu, ulienda kumiza tu. Yaani mimi kawaida mimi nikileta nyoka na wewe ukileta nyoka, wale nyoka wafanye nini? Huyu umekuwa kaimizia tu, imizia, umeona ni chakula. Yaani kama ule tewa umemtia mahala kuna samaki sita dagaa. Umiza. Wale sasa ikabidi wale waganga moja kwa moja, kwa sababu siku zote mganga ajua mimi nikikitoa changu na huyu atatoa chake, kitapambanwa. Watu wane jasho, ingawa mwisho wa kuisha ima nishindwe au ni, lakini ikianda tu huenda na kushinda, hii si haijawahi kuitokea. Amanna bi rabbil alamin rabbi Musa. Na angalia uslubi wa Qur'ani, wale walikuwa waseme amanna bi rabbi Musa wa Harun rabbil alamin. Amanna bi rabbil alamin. Huyu Mola si wa Musa tu na Harun, ni wa wote, lakini awalotuletea sisi ni Musa na nani? Angetanguliza amanna bi rabbi Musa wa Harun rabbil alamin, ingekuja na maana mingine, lakini amanna bi rabbil alamin.
Huyu Rabbil Alamin nyinyi mmemjuaje? Kupitia kwa nani? Rabbi Musa. Sasa Firauni sasa hapo amantu la kabla an adhana lakum. He, imani pia atakaidhini nitakuamini. Jeuri Firauni. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia hii Qur'ani ije Arabian. Kwanza ilikuwa miujiza ni lazima ije kwa kadri ya environment ilivyo, mazingira ya wakati alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazingira ni watu kushindana katika ufasaha na balagha katika uzungumzaji. Hakuna mahala ila kulikuwa kuna soko lawekwa, soko lile kila yule ambaye kwamba yeye ni mtu lughawi, kizungu anaitwa nani? Ha? Linguist, yani mtu hodari kwa lugha. Na nilipouliza ili neno kwa kwamba alojibu ni mmoja kwamba wingi hapa si mahodari kwa lugha ya Kizungu. Yani yeye ajua mutashaibati lughat, zile kono za lugha. Wajua sisi hata Kiswahili kuna kutaya, kuna na kulaumu. Sisi utaona ni maana mamoya, fulani apenda sana kutaya na fulani apenda kulaumu. Kulaumu na kutaya, kutaya ni kulaumu kwa upande fulani na kulaumu ni kulaumu kwa mambo fulani. Lugha ikipanuka huwa ina mufradati nyingi. Mathalan lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu sisi Kiswahili mapenzi mpaka useme ule una ampenda fulani mapenzi ya hali ya mwisho. Hiyo mwisho ni hali gani? Hebu tuelezee sasa. Ile mwisho pia mpaka upatiwe tafsili mwisho, taarifa ya mwisho ni nini? Maana mwisho manake hawezi kula, hawezi kulala, hawezi kwenda, hawezi kuamka, hawezi kunena, hawezi saa zote wakati wote 24/7 ni fulani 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 fulani. Sasa maarifa, maneno mengi la kuelezea jambo moja, lakini Kiarabu utalipata neno moja ndio limebeba maana yote haya. Ndio ukaambiwa sasa hii ni lugha, hii ni pana kushinda lugha hii. Mathalan mimi nikikwambia ammi, Kiarabu ushajua kwamba ammi ni nani? Ndugu yake babako, imma baba na mama au baba mmoja au mama. Lakini mimi nikikwambia fulani huyu ni ankali yangu, ndio umeelewa nini? Aweza kuwa ndugu yake babangu na aweza kuwa ndugu yake. Sasa tofauti ni nini? Bidi uangalie huyu mweusi na Izudini mweusi na babake Izudini mweupe, labda mamake ndio mweusi, huyu itakuwa ni mjomba. Sasa nkugesi tu. Sasa mimi nikigoja, mimi nikikwambia boss, nafiliwa na ankali yangu, ni huyo ankali alokufa ni mjomba au ni ami? Wewe utamtukua nani alokufa? Kwa nini utukue ni mjomba? Kwa nini wajomba wangu ameekelea kufa haraka? Sasa umeona lugha ina haikukamilika. Sasa mimi nikakwambia huyu nkazani yangu, umeelewa nini wewe? Ah? Umeelewa vipi? Maana ukisema huyu nkazani yangu umeelewa vipi? Mimi nimenena huyu kazani yangu, hueleweka nini? Yawezekana ni kazani yangu upande wa nani? Wa baba, nawezekana ni kazani yangu upande wa, lakini nikikwambia huyu ni ibni ami yangu, umeshajua mimi na yeye alaka yetu ni vipi? Huyu ni ibni khala, huyu ni ibni khali, huyu ni ibni amma, ushajua mamake na babangu ni nani? Ndugu direct. Sasa lugha kuwa pana ni hayo, ni kuwa hakuna neno moja lina maana hii na hii. Neno hili maana yake ni hii tu, haiwezekani maana mengine. Sasa lugha ya Kiarabu watu walikitabaja, walikiweka masoko haswa, ili watu wakishindana katika uhodari wa kuifahamu lugha. Manake wewe uweze kuleta maneno yalokamilika na sio yote aweza kuyafahamu ila watu maalumu, na usiweze kutolewa kosa katika neno kama lile. Mtu akikuuliza kilima hichi mbona umekitia hapa, chamaanisha nini?
Ukitaka kumsifu mwanamke mwenye nyele nyingi, huna haja kusema mwanamke nyele zake ni nyingi na ni ndefu na ni nyeusi, utanena kilima hichi tu kimoja, Waarabu ukitumia. Lakini Kiswahili huwezi kunena, hakuna neno utalinena la maanisha mwanamke ana nyele nyingi mpaka useme mwanamke mwenyewe na nyele zake ni nyingi. Lakini Kiarabu utapata kilima kimoja tu, wewe utakifasiri kwa maneno matatu. Sasa uhodari ni hayo. Hii mwenye nyele kidogo awe na kilima chake. Kiswahili mpaka useme, lakini ule nyele zake nyingi, ule au ule nyele zake kidogo. Kwa nini msiambie neno moja tu mpaka utie lile lile nyele nyingi, nyele kidogo? Tuambieni kilima tukielewa. Mathalan mimi nikikwambia kipofu, maana yake haoni. Umeona? Neno fupi lakini maana ukilisherehesha, kipofu ni mtu ambaye kwamba haoni. Nikikwambia duko hasikii. Nikikwambia bubu usio ukashika ni ile ile ntiti. Bubwi sisi kwetu haswa hunena bubwi, bubwi. Nyinyi ndio hunena mabubu, sisi mabubu ni haya ya mwanamke yale. Lakini ule asonena sisi umuita bubwi. Nikikwambia bubu itanena fulani hawezi kufanya nini? Lakini kuna baadhi ya zitu huwezi kutaja moja la maana mamoja. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia Qur'anan Arabia. Hii ni Qur'ani imeteremshwa hali ya kuwa ni Kiarabu, kwamba kwa lugha ambayo kwamba hakuna awezao kuja kuichallenge hata Waarabu wenyewe, kwa sababu hakuna lugha yaweza kuchallengeana na lugha ya Kiarabu. Ikiwa lugha ya Kiarabu waelewao lugha ya Kiarabu watashindwa kuichallenge Qur'ani, je, asokuwa na lugha ya Kiarabu? Ikiwa leo hakuna lugha yaweza kucompete, hakuna lugha yaweza kuchallenge, hakuna lugha yaweza kupambana na lugha ya Kiarabu. Waarabu tu hawana Uarabu, wamekosa kuthamini lugha yao ya Kiarabu. Lakini hakuna lugha tajiri kama lugha ya Kiarabu. Katika kitu ambacho kwamba wamewaweza wasokuwa Waarabu kuwaweza Waarabu ni kuwaonesha Waarabu lugha yenu si lugha ya ustaarabu. Leo ukaenda Arabuni, ukiingia tu pale ukiulizwa salamu alaikum, wa alaikum salam, min ain? I'm from. Oh, wao watakuheshimu, lakini uite vile salamu alaikum, kaif halak, khair ente. Utaekwa kando. Ukijitia wazungumza Kiarabu hawakuthamini Waarabu. Lakini wewe ukifika pale tena zungumza kile kizungu kile cha Liverpool kile, wasome. Basi wewe hapo ndio we cha maniga kile kizungu cha maniga kile cha kumizamiza meno, wo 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 wo, usigeni wo wo wo, basa wewe utakuwa na thamani kubwa. Subhanallah, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ameziumba lugha zote, hakuona lugha yafaa kuthaminiwa, yafaa kutukuzwa, yafaa kuenziwa kama lugha ya Kiarabu. Lakini ikawafikia Waarabu wasiojua umuhimu wa Kiarabu. Lao Waarabu wangejua thamani ya lugha ya Kiarabu hawangekubali kuwa kuna lugha isokuwa lugha ya Kiarabu. Leo utakwenda wewe Arabuni utakuta kuna nyumba, kuna vijana hawajui Kiarabu. Na sasa kumeingia na hao maradhi ya kina Sadik. Sadik mafi maalum. Ente mafi maalum, ente rusida. Mevundwa. Kimebakia Kiarabu sasa waweza kukipata Kiarabu ni Yemen kwa sababu hakuna wafanyikazi. Lakini nchi zilizoingiliwa na Mabangale na Wahindi na wanne na Waarabu pia nao wamekuwa wakizungumza. Khalas. Zamani tulikuwa tukisoma katika madrasa kwamba Waarabu kuna aina tatu: Arabul Baida, Arabul Musta'riba na Arabul Ariba. Waarabu wenyewe wale Waarabu wa majangwani, wale Waarabu wa majangwani, manake lugha yoyote ya mashamba hubaki ni ile ile lugha ya asili. Yeo ukipata Mswahili aketio mashambani hayatangamana na oe oe, vipi, poa. Hai, imetoka wapi vipi na poa? Mimi sikumbuki ujanani mwangu kwamba kuna mtu alikiuliza vipi na akijibiwa poa, mambo dole. Wallahi. Tumekwenda mpaka watu wazima utasikia oe mambo dole.
Haula wala quwwata. Yani hata ile lugha iliyokuwa tamu ikinenwa na kuzungumzwa imekuwa haiwezekani tena kuizungumza, vijana hawajui hizo lugha za kisasa. Sasa Qur'anan Arabia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mimi nimeileta hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Lengo Qur'ani imekuja, kazi zake ni mbili. Umma wa zamani, mitume ya zamani, Nabii Allah Musa alikuwa na kitabu Suhufi Ibrahima, Ibrahimu alikuwa nacho, Isa alikuwa nacho, Daudi alikuwa nacho, lakini wote hawa miujiza yao si vitabu vyao, miujiza yao ni mingine, vitabu ni constitution yake. Basi kile kitabu wao walikipewa ni kwamba sharia utaipata hapa. Watakuona mambo ya kuoga janaba vipi, fungua kitabu. Watakuona mambo ya kuoa vipi, fungua kitabu. Mambo ya kurithi vipi. Lakini ukija mambo wewe utatuthibitishia vipi ni mtume? Haja waambie someni kitabu changu mtaniona mimi ni mtume. Mtaka mthibitishie? Jabali, ngamia toka hapo. Ngamia toka kwenye korofi. Wewe muyo ngamia ametoka ndani ya jabali, ho ngamia wako kumtezea wewe? Ulikuwa unataka ukimuona ule kona. Oh, kanena huyu huyu atafaa kula, takuwa kitoweo siku moja. Watu hamuogopi Mungu. Watu wa Isa mwambia bwana, mimi sikuamini. Hata kuamini vipi? Wataka mimi nikuamini, twende kikoani. Mamangu uko hapa, mwambie atoke. Mama Kezudini, mamangu hayafaa, Mungu ampe uhai mrefu. Mama ke fulani, hatoka. Babake Nagibu, toka. Nagibu ataka kuzungumza naye atoke. Mwanangu Nagibu, punguza kuingia kwenye nini. Umeona? Basi hiyo kazi ya Isa. Lakini tukija katika masala namna gani wafanya ibada, ana kitabu mbali. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mungu amempangia challenge yake ni katika Qur'ani na constitution yake iweko hapo hapo ndani. Kwa hiyo Qur'ani imekuja 2 in 1. Ni miujiza. Wewe sio wajidai ni hodari kwa lugha, hebu zungumza kama lugha iliyozungumza Qur'ani, hawezi. Wewe si ni hodari kwa lugha, hebu ikosoe Qur'ani, hawezi. Yule ambaye kwamba ni profesa mkubwa katika lugha ya Kiarabu akiweko, hawezi kuja akatuambia jamani, angalia Qur'ani hapa ina makosa kadhaa na kadhaa kadhaa kadhaa. Na akatoa nafasi Mwenyezi Mungu mtu aete mfano wa Qur'ani sura hawawezi, ashiri suwar hawawezi, hata sura tena wakaambiwa muftarayati, zizueni wenyewe. Yani mtu akamwambia hebu create lugha, we jaribu kuweka weka, panga panga, ulete takao kufanana, hata kama na inna atainaka, sura fupi tu. Kisha akaambiwa eteni hata aya moja, hawawezi, haikubali, haina ule utamu ulioko ndani ya Qur'ani. Na ndio ule bwana mmoja alikuja kwa Makureshi. Makureshi alikuwa ni hodari katika lugha ya Kiarabu, jina limenitoka sahaba mwenyewe, nafikiri kama sijakosea. Musailama hakusilimu, huyo alisilimu. Alipokuja wakamwambia usende ukasikilize Qur'ani, ule Muhammad ana maneno akinena baba huroga watu. Akamwambia mimi najua maneno ya uchawi na maneno ya waganga na maneno ya nini, wateni mimi nikasikilize na akili yangu. Akaenda baba akaamini. Alipoamini, aliporudi akawaambia mimi na akili yangu nimesikia shairi nyingi, lakini hizi si shairi. Nimesikia maneno ya wachawi wengi, yani kama neno nimesikia mistari ya wenye mistari watu wengi. Hii haiwezekani, hayawezekani haya maneno ila kuwa ni ya Mungu. Nyinyi mwajua kwamba mimi sidanganywi na manake huyo bwana sahaba mimi nitoka na si Hassan bin Thabit likiitwa babake Babake alikuwa akioa, yeye ndo alimuoa babake, kisha babake alikuwa akimwoa mwanamke, akimzalia mwanamke humfanya mtumwa, akioa mwanamke akimzalia mwanamke humfanya mtumwa. Shati azae mwanamume ndo atakuwa mke wake. Ukitaka kuwa mke wake za mwanamume. Almuhimu, huyu bwana alidai, manake huyu bwana alipoambiwa kuna Mtume Muhammad alisema haiwezekani, lau kana fil ardhi alihatun lakuntu ana, kama kuna Mungu duniani nastahiki kuwa Mungu mimi, na kama haifai kuwa Mungu kuwe kuna mtume, basi hakuna anayestahiki kuwa mtume ila ni mimi. Kwa hiyo haiwezekani kuwa kuna Mtume Muhammad. Mwanawe akaenda kasilimu, mwanawe akaenda kamuoa yeye babake. Alisilimu yeye, alikuja kuichallenge Qur'ani. Lengo na madhumuni alitumwa aje achallenge nini? Qur'ani. Ngoja mimi niende leo nikaitokosoe Qur'ani. Lakini ni haya, akija akiisikia ile Qur'ani, hii sio. Wewe utaamini kitu kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani. Abu Jahali na wendani wake wawili walikuwa kila usiku wakia kumsikiliza kusikiliza Mtume kwa usiku, huyo mpaka nyumbani kwa Mtume, usikie ile raha Mtume anavyosoma. Jamani, wewe fikiria watu wakiambiwa Abdul Basit amekuya, huyaanzana kiasi gani? Fulani baba leo ni msomaji, na husikia raha kiasi gani? Sasa hebu swawirisha wewe ule msomaji umpendao. Wewe wapenda nani? Wewe wapenda nani katika wasoma Qurani? Au hujui wasomaji? Nani? Sudesi, eh? Wapenda Sudesi huyo. Kwa hiyo lao kaambiwa kesho hapa ni Sudesi kuswalisha tarawih, utakuja? Haya. Kwa sababu gani? Apenda kisomo cha Sudesi. Na mwingine apenda nani? Fulani. Mwingine apenda fulani. Kila mmoja ana msomaji ambao ha? Mahir. Maher Zain. Anena yeye binginabu apenda Maher Zain. Sasa hana baba. Wewe wampenda sana huyo. Unajua hata babake? Kweli wampenda. Almuhimu, sasa fikiria hawa wanaosoma hawa wote hawafai ndururu mbele ya Qur'ani ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jamaa walikuwa wakienda usiku wakisikiliza, na wao ndio walikuwa wakiwaambia watu la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi, msisikilize Qur'ani, fanyeni lahu tu, ni upuzi, hizi nyimbo tuna hazina maana yote. Wao wenyewe wakaenda, wakiondoka usiku giza, mara wamegongana. Nani boss, mambo gani haya? Wajua sisi tufanya haya mambo ya hatari, tukia kujulikana kama sisi ukataza watu wasisikilize, basi yo mwisho, hakuna tena. Siku ya pili kule kanena, asi nimemwambia tumekubaliana leo mwisho hatokwenda, na kila mmoja usema hivyo hivyo, hatokwenda. Wakaya kadirikana tena. Sasa tutukweni ahadi kwa Lata na Uzza, tutaharibu watu sisi. Sisi wenyewe huambia watu wasisikilize Qur'ani, kisha wakaja tena mara tatu. Subhanallah, subhanallah. Sasa ndo Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba hii Qur'ani mimi nimeileta Qur'anan Arabia, yani ni Qur'ani kwa lugha yenu ya Kiarabu ambao nyinyi mwakubaliana, Mafursi, Marum, kwamba lugha, hakuna lugha panufu kama lugha ya Kiarabu, hakuna lugha iliyokamilika kama lugha ya Kiarabu. Sasa leo nimewaletea kwa hii lugha iliyokamilika. Nataka mtu aje aikosoe, nataka mtu aje aipotoe, nataka mtu aje aitie ila. La'allakum ta'qilun. Hapa napo pana maana nyingi Mwenyezi Mungu kusema la'allakum ta'qilun. Kivipi? Kwa sababu mwenye kitu chochote mkweli ni ule akwambiao. Yaani mfano umekwenda dukani, bosi, nitaka simu hii bwana, hii haina, angalia hii ina kadhaa, ina kadhaa, ina kadhaa, betri yake kadhaa kadhaa kadhaa, wewe iangalie, angalia kila kitu, ingia features zake. Yule anayekupa nafasi kukipekua kile kitu, jua kwamba kile kitu amekiamini. Lakini ukimwona mtu mzuri bwana, nini takufaa bwana, nini Haina neno tena, iko smart sana, 10,000 tu. Si unipe nafasi nipekue. Wewe tukua utaniambia mimi, hakuna aliyechukua akairudisha. Huyu ni mudallis. Mudallis ni yule ambaye kwamba yeye hakwambii bwana pekua pekua hiyo, angalia vizuri, icheki vizuri. Lakini yule ambaye kwamba kitu chake ameimakini ni kisawasawa, ndio Mwenyezi Mungu anakuambia la'allakum taqilun. Mimi nimeletea Qur'ani kwa angalie, na nyinyi tumieni akili yenu, hebu iangalieni, hebu ifikirieni, hebu ipekueni, mtajua ni kweli ni yasemao au si kweli. Akupae nafasi ya kukiangalia kitu, ya kukifikiria kitu, ya kukistadi kitu, amejiamini na kile kitu chake. Lakini mkimchagua huyu maisha yatakuwa mazuri. Mwanzo tuate. Mimi niliwahi kuzungumza nikamwambia, hebu tuitieni hawa viongozi muwaweke mahala tuje tuwaulize. Na mimi niliomba nikamwambia naomba na mimi niweko hapo, kama mtu hatoki kwa mlango wa nyuma. Watu mambo ya waandishi wa habari haenda kauliza masala hata hayahusiani, lakini utakwenda kumuuliza mtu, watu wajue kwamba kuna watu waijua siasa kuliko nyinyi mnaosimama kwa jina la wanasiasa. Wajua hapa sisi kwetu Kenya, si kuna watu watasimama maraini, kuna watu watafeli lazima. Haiwezekani wote wafaulu, si ndio? Lakini ule alofeli tayari atapewa jina ni mwana mtu umefeli, mwanasiasa huyo. Nini mtu amejaribu kusimama, khalas sisi Kenya tumchukua nani? Mwanasiasa. Ukiulizwa hoja kubwa, mwanasiasa kivipi? Aliwahi kujaribu akafeli huyo. Kuna watu sisi kwanza tuinukie hujaribu na wakifeli na huitwa wanasiasa. Sasa wewe kama kweli mwanasiasa, wajua siasa nini? Siasa ni uzuri wa upelekeshaji. Waarabu wakwambia man hasunat siyasatuhu hasunat riyasatuhu. Mtu akiwa na siasa nzuri, upelekeshaji wake pia ni mzuri. Sasa wewe kwa nini ufeli kila siku? Kama kweli una siasa, ni hodari kwa siasa, ungejua nimefeli wapi na nastahiki kurekebisha mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne. Sasa jina tunalopeana silo la uhakika. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum ta'qilun, mimi nawapa nafasi muichambue, muipekue na muone kama kuna doa lolote. Na mtu akiwa ana kitu chochote anajimakini, asema niko tayari mimi kwa interview wakati wowote, ndio munifanyie interview, hata kama nimelala niamsheni. Kama ule shekhe mmoja kwetu kule, Shekhe Yusuf Ali Swabu, Mungu ampe afya, anena mimi katika masala ya tiba hata nikilala niko tayari, niamsheni, tunaambia kuna interview nchi yoyote niko tayari kwenda, sina haja ya mutwala, manake nimebobea katika tiba. Oh, huku ndo kujimakini, lakini sio ngoja zipitie pitie. Sasa wewe una jambo lako, mwambie ndoo, angalia kipime kimoja baada kimoja, kitazame kimoja, hiyo gari hapo, piga funguo, piga raundi, zunguka, angalia, irushe, iangushe. Ndio boss, lakini taratibu. Hiyo bado kwamba haijakuwa na hakika. Sasa mkweli hutoa nafasi, mrongo hubana nafasi. Inshallah tukome hapo. Inna anzalnahu Qur'anan arabia la'allakum ta'qilun. Sasa inshallah kesho tumwande kumwangalia Yusuf akisema ala bado nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Kwa nini ikawa kiswa cha Yusuf ni ahsana alqasas? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi, Sheikh Izzuddin.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu Shekhe ni kuna kauli moja ya Allah amezungumza kwenye surati Najm, Aya 38 39 Mungu amezungumza, amesema alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insanu illa ma saa. Kuwa siku ya kiyama kila mtu atabeba nini? Mzigo wake. Wa an laysa lil insanu illa ma saa, wa an laysa lil insani illa ma saa, kwa hakuna jambo lolote la mwanadamu alilofanya hapa duniani ila masaa, ndio kwa ataliona huko, ndio malipo yake atakuwa akhira.
Lilinsani ma saa
Sasa hiyo ni aya Qur'an Mwenyezi Mungu alizungumza, au sio? Sasa katika hiyo surati An-Najm aya 3 Mungu anasema wama yantiku anil hawa illa wahyun yuha.
anil hawa yuha
Kwa Mtume Muhammad hazungumzi kuwa ameshiba hivi na isipokuwa in huwa illa wahyun yuha, kila anazungumza yeye ni wahi ambaye anapewa na Mwenyezi Mungu.
yuha
Sasa aya hii Mungu anasema wa laysa lil insani illa masaa, mtu akifa hapa duniani mambo yote ameacha, kule akhira ni ile ambayo amefanya yeye. Mtume amesema, na asemi urongo, Mtume anasema idha mata ibn adam inqata'a illa min thalatha sadaqatun jariya au ilmun yantafa'u bih au waladun salih.
inqata'a amaluhu salih.
Ambapo mimi swali langu ni kwa waladun salih. Sasa kama mamangu mzazi amefariki, au sio? Mimi namuombea dua kila siku. Huku Mungu anasema wa laysa lil insanu illa masaa, kule hamna chochote anachopata, ni yale aliyofanya duniani. Mtume asema au waladun salihun yad'u lahu, mimi kumwombea mamangu kule yuwapata. Sasa hii aya na hii hadithi vipi tena? Ya kwanza ya
Tosha hilo la kwanza. Hii aya na hii hadithi, wa alaysa, ngoja hapo hapo, wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa, na hadithi idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathi. Je, Mwenyezi Mungu atuambia mwanadamu hana mwanadamu, haikuwa ni ya mwanadamu, yani si yako wewe, si yako tena, illa masaa, kile ambacho kwamba wewe ulitembea ukakifanya hapa duniani ndo kitakuwa ni chako, kisoku ambacho hukukifanya si chako. Sawa? Hizo nguo ulovaa wewe za nani? Umezipata? Umenunua. Mimi katunda nikakupa, utanena hizi nzangu mmenunua na hizi mmepewa. Kwa hiyo kuna chako kwa kuwa umekituma wewe, kuna na kingine umepewa. Kwa hiyo kupewa, Mwenyezi Mungu hakusema hapeleki mwanadamu, yani huwezi kumpa mwanadamu. Amekwambia wewe huwezi kupata ile ulokituma, lakini hakusema wewe huwezi kupewa ile ulokituma. Tufahamiane Kiswahili. Mwenyezi Mungu hajasema katika Qur'ani kwamba mwanadamu hawezi kupewa ila kile alotuma. Huwezi kukipata wewe ila wewe kile ulofanya nini? Ulokituma. Wewe umetuma nini ndio utakachokipata, kwa sababu wewe umekituma unastahili ukipate. Lakini hajasema huwezi kupewa. Hakuna aya imesema mwanadamu hawezi kupewa. Jamani, tufahamiane Kiswahili. Kama tumesema Qur'anan Arabia, laisa lil insani, haikuwa ni yake. Chako siku zote ni kile ambacho kwamba ni chako, cha kupewa si chako, kilikuwa si chako, umepewa. Kuna tofauti ya chako, kuna na tofauti ya cha kupewa. Sijui mmenifahamu hapa? Waswahili kwambia mtu kwa chake haulizwi, lakini ikiwa ni chake, lakini ikiwa cha kupewa usikiaminie baba. Sawa? Na mtu siku zote huizatiti na chake, haizatiti na cha kupewa. Yule fanya yenye gari yenyewe imepewa, ingawa si aibu kupewa. Kaona gari nipe mimi, atapokea. Umenifahamu? Sasa Mwenyezi Mungu hajakataa katika Qur'ani kwamba mwanadamu hatopewa au akipewa haitomfikia. Wewe hutopata ile ulokituma wewe. Sasa ngoja, wewe umetoka kwenda kufanya kazi Saudia, kila afanyao hutia kwenye akaunti, wewe utapata zipi? Wewe utakuwa mwenyewe wajihesabu pesa ulionazo ni zipi ulozifanyia kazi wewe. Sawa? Ulozifanyia kazi wewe, utasomea hesabu yangu kwamba mimi alhamdulillah nilikuwa nikifunga, alhamdulillah nikifanya kazi ya halali, alhamdulillah mimi hizi ndo natarajia kwenda kupata.
Hizo ndo zako wewe, ndo ukazipata. Lakini sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa akupenda akakujalia na watu wakupe, lakini wewe ulikuwa wastahiki kupewa kabla hujapewa, hawajakupa. Wewe wastahiki upate thawabu. Mamako alikuwa wastahiki apate thawabu kama wewe si kijana mwema.
Stahili.
Kwa nini hastahiki? Kwa sababu anachostahiki, unajua maana kustahiki kwamba ni chako umekifanyia, ni chako umekifanyia kazi. Kwa hiyo umekifanyia kazi wastahiki ukipate, lakini kwa kuwa ulimsomesha mwanao mpaka akawa sasa hivi ajua mpaka kuuliza masala mpaka namna kuichambua Qur'ani, kwa hiyo ana tena swala nyingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hakufunga mlango kwamba huwezi kupeleka.
Kwa hivyo hii aya hii
Aya iko sawa. Aya yasema kuwa wewe si umeswali utakwenda kupata thawabu zako ulioswali, si umefunga utapata thawabu zako za kufunga. Sasa wewe upate thawabu za kutoa darasa na wewe ulikuwa kuja kusikiza, yatakuwa hayo? Yatakuwa wewe umekuja kusikiza darasa, wataka upate thawabu za kusikiliza au thawabu za kutoa?
za kusikiza
Za kusikiliza. Na mimi nitapata thawabu gani?
toa
Za kutoa. Inshallah kila mmoja Mungu ampe. Kwa nini nipewe? Kwa sababu ndio nilofanya mimi. Lakini sasa hizi mimi napata kwamba mimi nimezifanya. Je, wewe utapata thawabu ya mimi kukuombea Mungu kama sikukuombea?
sasa,
Mimi sijakuombea Mungu hupati. Kwa nini hupati?
kuja naombea,
Kwa sababu wewe hukuzifanya thawabu hizo. Lakini umekataliwa mimi nikikuombea upate?
nimeombea nitapata
Kwa nini upate? Na Mungu amenena wa alaysa lilinsani. Mungu hakunena hapati mwanadamu, anena si zake ila zile alizofanya yeye. Lakini za kupewa, cha kupewa ni chako?
za kupewa cha na siku ya Kiyama zitamfaa.
Chako si chako. Sasa thawabu faida yake kukufaa kule Bamburi.
Nauliza maanake
Thawabu hufaa wapi?
Mungu amesema mwanadamu akishakufa ile pumzi za mwisho pale kitabu chake kimefungwa,
Aha. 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 Chako ya utakao kuifanya wewe.
hakuna amali tena ambayo inaandikwa.
Wewe wajua kuna sadaka jaria. Sasa ngoja. Sasa ngoja. Wewe tusipige mfano wewe. Sawa? Mtu amemfundisha mtu kuiba. Mekufa yeye. Ule ataendelea kufanya nini?
Kuiba
Sadaka jaria pia ile, lakini ya madhambi. Mimi nilikuwa sijui TikTok, wewe umenitiatia mpaka nimeiua, naiua kutumia, naiua kuposti, naiua nimeiua kufanya nilifanyalo sawa, nikuposti mazuri au nikuposti mabaya kupitia TikTok. Mwalimu wangu nani?
azidini
Ikiwa ni mazuri utapata percentage yako, na ikiwa mabaya utapata percentage yako.
hiyo sawa, kwa ajili kuna aya sema man jaa bil hasana falahu ashru,
Sasa wewe, mimi nakwambia kuna wewe kupata kwa kuwa umefanya, kuna wewe kupata. Mtume atuambiaje? Man dalla ala khairi falahu ajru fa'ilihi. Wewe ulikuwa huji darasani, ni mtu akakutiatia, bwana nenda darasani, ukawaja. Wewe ukija una thawabu za kuja, na yeye ana thawabu za kuwa wewe umefanya nini? Alofanya yeye au alofanya wewe? Kwa nini yeye sasa apate?
amechangia.
Amechangia kwani? Ulofanya ni wewe. Sasa si ni kwamba mtu hapati ila akifanyacho yeye. Mimi sikufanya mimi, amefanya mwingine. Hivi leo hapa mtu akielewa masala yoyote alikuwa akifanya kinyume, na mimi nina thawabu. Kwa nini? Nimemuelimisha ule mtu. Sasa nilofanya mimi ha? Lakini Mungu ameweka kwamba mtu akimfundisha mtu kheri, na yeye upata thawabu za ule mwenye kufanya. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba wa alaysa lil insan, zako wewe, kuna zako kama zako, kuna zako za kupewa. Unaona mfuko huu, hizi zangu natoka nazo kazini, hizi mmepewa msikitini. Kwa kutuma hizi zako kwa kufanya nini? Kupewa. Kwa sababu binadamu hupeleka. Hajasema Mwenyezi Mungu wa alaysa lilinsani hatta wa in utiya min ghairihi, mwanadamu hatopata hata akipewa. Mungu hajasema hata akipewa, lakini hakiwi chako ila ulokituma wewe, kile ndio wewe wastahiki.
Yaani wewe waweza kwenda kumwambia Mungu, ya Rabbi, mbona mimi nilikuwa nikisomesha watu Qur'ani, thawabu zake leo sizioni? Una haki. Lakini usema, ya Rabbi, hivi hakuna mtu kabisa hata mmoja alipita kaburini kwangu akasema Mungu amsamehe naye huyu alikuwa fruti yake tamu? Uko unao haki ya kulilia hilo? Huna. Huna, unao? Kwa sababu si haki, hukufanya wewe. Yaani mtu amepita kaburi, yani mathalan wazee wako wako hai wote wawili? Wote wameenda, Mungu awarahamu. Sasa je, wazazi wako kama wewe hukuombea Mungu wana haki ya kulalamika? Walikuwa haki yao ni wafanye. Lakini leo wewe ukiwafanyia wao watafurahika, si haba. Nga bado tutafanya nini? Twapata. Kijana chetu mashallah akiondoka kwenye akiketi kwenye fruti ikiwa hakuna mteja, huntuombea na sisi dua. Akiketi kwenye fruti hakuna mteja, lakini usiseme bana hawa wateja afadhali waje, mambo kuombea na dua saa zote. Mimi nimekaa hapa kuuza fruti, sikukaa hapa kuuza dua. Tuko sasa ni tofauti. Mtume aliponena kwamba idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, sio inqata'a amalu ghairihi. Amali yako imekatika, hufanyi, lakini ya wengine kukufanyia iendelea. Ila na wewe ukiwa uliwafundisha watu amali yako kukatika. Sasa wewe fikiria Mtume swalla sallam ndio alitufundisha haya yote mazuri. Ni thawabu ngapi upata kila siku? Ni Waislamu wangapi ufanya mazuri kila siku kwa kupitia nani? Mtume swalla sallam. Sasa yeye Mtume hafanyi tena, amali imekatika kama yeye kufanya, lakini kama amali kuletewa, kupostiwa, haipiti sekundi. Tuko. Kwa hiyo hakuna kupingana baina wa alaysa lilinsani, makusudiwa ni kwamba chako wewe kukifanya hakina tena kuendelea, lakini cha kufanyiwa ngoma na lende vugo. Umenifahamu sasa? Inqata amaluhu, yeye amali yake. Sasa sadaqatun jaria, sadaqatun jaria ni amali ni wewe uliiweka au ni wewe ulihusia. Maana je, mimi sikusema mwenyewe tu mmetamani? Maanake saa ingine umekufa wewe, yani una watoto wadogo, na ukiona wewe mwenyewe maskini hukufikiria kwamba mimi kuna siku moja Mwenyezi Mungu atajalia watoto wangu waweze kuwa ni wenye kujenga misikiti, kufungua kujenga nyumba za mayatima, hata huna habari. Lakini huyu ameinukia akasema leo mimi najenga, nafukua kisima kumpelekea mamangu. Huyu akasema mimi nafukua kisima kumpelekea babangu. Huyu mimi natengeza kitu fulani kwa ajili thawabu zi Naam. Mungu tumpekee mwenyewe mamake hata habari alikuwa hana. Wewe huwezi kufikiria jambo ambalo kwamba kile ukiliangalia kwa mtazamo halina mwelekeo. Wewe kula utafuta, utapanga kwamba kuna kujenga misikiti. Lakini Mungu akakuwekea watoto wako kila akifikiria mama yetu ametulia kwa maisha ya taabu sana, maisha dhiki sana. Miskini leo angekuweko mimi ningekuwa chakula atakacho, ningekuwa mtaa atakao ningemjengea. Waweza kumjengea mtaa atakao. Unataka mtaa, kuna mitaa bora huko peponi. Jenga msikiti, thawabu zimfikie. Jenga fukua kisima, thawabu zimfikie. Fungua, jenga hospitali, thawabu zimfikie. Jenga madrasa, saidia walimu wa madrasa, saidia wenye kuadhini misikitini. Tuko kwa hiyo umefahamu vizuri. Naam.
Swali la pili,
Una swala? Hampe huyo mwana.
ngoja nimalizie ile muhimu dogo tu ustadh.
Haya.
Swali la pili, Mungu amesema kwenye Qur'ani, wama rabbuka bidhallamin lilabid.
Lilabid.
Maisha yangu mimi yako mkononi kwa nani? Kwa Allah.
Allah. Naam.
Kuja hapa msikitini sahihi ni Allah ametaka yeye mimi niwe hapa.
Naam.
Sasa swali langu, Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu wala habagui mtu.
Naam. Naam.
Itakuwaje mimi na wewe, mfano Sheikh Izzuddin, mimi anichukue walinaudhu billahi anipeleke motoni?
Naam.
Maana mimi kukaa hapa ni neema ya Mungu.
Naam.
Yule ambaye uko nje sahihi ambaye hata adhuri hajaswali ni Mungu ndo amefanya hivyo asiwe hapa. Sasa mimi subhanallah, Mwenyezi Mungu hana pendelea, si ndio bana? Sasa itakuwaje hawa wapeleke peponi na hawa wengine hawapeleke motoni, ambapo mimi naam
Unajua kwa nini ikawa hivyo? Hakuna mwanadamu, Mungu ashasema inna hadainahu imma.
sabil shakira.
Wewe si Mungu alokuleta, ulitaka kuletwa, Mungu akakuwafikia. Na yule asokuja hapa hajataka, akitaka Mungu pia atamwafikia.
Kuna aya inasema inna Allaha yahdi man yasha, anamuokoa anayetaka yeye. Shekhe, Si ndio bwana? Sasa ule
Kwa nini unene man yasha atakao Mungu, usinene man yasha atakaye kuongozwa? Hii ni lugha ya Kiarabu.
naam.
Inna Allaha yahdi man yasha, atakaye kuongoka Mungu humuongoza.
Man yasha anaitaka yeye.
Wewe ataka tafsiri anayemtaka yeye Mungu, lakini tafsiri ni anayetaka mja kuongozwa na Mungu, Mungu humuongoza.
Sijakupata Sheikh.
Hanipate sasa. Waja wako aina mbili. Kuna waja kuna waja aina mbili. Haya, kuna waja aina mbili. Mwenyezi Mungu ashasema inna hadainahu najdain, inshallah tushaongoza njia mbili. Na aya nyingine inna hadainahu sabila imma shakiran. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa nafsin wa ma sawa fa alhamaha fujuraha. Khalas, kila kitu. Hakuna mwanadamu anaoishi hajui kuna mazuri, hakuna hajui kuna mabaya. Sasa kuna kutaka mazuri, kuna na kutaka. Wewe ukitaka mazuri Mungu kuwafikia kwenye mazuri, na wewe ukitaka mabaya, angalia wewe, kuna siku darasa liko hapa hapa ukasema mimi leo sijisikii kwenda. Si kwa Mungu amesema leo usende, ni wewe umesema mimi leo sijisikii kwenda, Mungu akwambia usende. Kwani ukaenda faida yangu, faida ya nani? Umenifahamu? Sasa Mwenyezi Mungu humuongoza atakaye yeye kuongozwa. Ya Rabbi, mimi nataka kuongozwa, na Mungu atakuongoza. Wewe hutaki, Mungu akuongozewa? Mungu halazimishi. Mungu hakuna mja atakayekwenda kumwambia Mungu mbona mimi hukuniongoza, ila uko mja atamwambia Mwenyezi Mungu mimi sikujua mitume, sikusikia mashehe, sikujua. Ndio Mwenyezi Mungu wa kitambo akasema wama kunna muadhibina. Kwani mitume kazi yao kuja kufanya nini? Hawakuja kufanya advertisement, hawakuja kujenga majumba, hawakuja kuoa wake, wamekuja kuongoza watu. Umenifahamu? Sasa lakini wenye kuongozwa kuna atakaye, kuna na mwenyewe hataki. Utamuongoza vipi mtu hataki? Kwa hiyo wama rabbuka bidhallami lilabid, hakuna ambaye kwamba amepotea atakwenda kumwambia Mungu mimi lakini Mungu hukutaka kuniongoza. Wewe ulitaka? Wewe ulitaka? Sasa wewe nikwambie mathalan, siku hizi kuna watu gawanya tende, wewe hukwenda kutaka ile tende, kisha nene mimi hakunipa, ulitaka kupewa? Lakini mimi nilikuja msinipe hapo. Na nene mtu alikwenda kwa Mungu ataka kuongozwa asiongoke. Ushawahi kusikia mtu amekuja msikitini akamwambia bwana basi tosha, sisi tulioko hapa bakia huko huko. Si wenyewe hiyo pepo upigania tu sisi tutangia. La. Ayao bismillah. Hata kama pangine lengo si Uislamu, hata asilimu kisha afanye nini? Achangiwe kisha ule merudi huko ato. Lakini sisi atakaye Uislamu tutafanya nini? Tutampa nia yake yeye na nani? Kwa sababu Uislamu si wetu. Hiyo kwa hiyo man yasha si amtakaye Mungu tu, man yasha yani man min ibadihi shaa an yahtadia yahdihi Allah. Huko. Haya. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nina swali. Tumeambiwa kwenye kuswali hakuna dharura yani ya kufanya mtu kutokuswali, ila wale tuseme mwanamke akiwa kwa period ama kwa hizo. Sasa patikane mgonjwa ambaye yeye yani continuous ana bleed tu, anatoa damu yani time zote, na ni ugonjwa ambao umesemekana kuwa ndo ataishi nao mpaka afariki.
Mwanamke yani?
Mwanamume, tuseme mwanamume yani apatikana na kansa ambayo yatoa either usaha ama damu continuous kokote kwenye sehemu za siri labda
Oh. Kutoka wapi? Kuna watu wana bleed inbuilt wale, si ndio? Kuna watu wanamwaga damu ndani kwa ndani.
nje,
Ndio nikakuuliza wapi? Ndani au nje?
nje, nje. Sasa huyo sijui hukumu yake ni gani, maana yake ambaye huo ugonjwa ataenda hatoswali.
Hukumu yake ni sahali. Hukumu yake ni sahali.
Oh, haya.
Mtu ambaye kwamba yuwa bleed saa zote, ana kensa ya kubleed saa zote, huyu ni kama wako watu saa zote utakuwa na mashuzi riahi, yani saa zote. Kwani ufaa kuswali ukipiga mashuzi? Haifai. Kuna watu utakuwa na mikojo saa zote, mikojo saa zote utonatona, sawa?
Hawa hukumu yao ndio hukumu ya huyo. Pale wakati ataka kuswali atasafisha ile sehemu, aweke kama ni pampers, kama ni tupu ya mbele ataweka ni pampers, kama ni always ile ataka kuweka, kisha swali yate itoke mpaka ifike yate ande kwenye kibula mpaka kwenye mihrabu, haina neno. Kuswali ataswali kama kawaida, lakini huyu hafai, ataka akijisafisha direct, akitoka kujisafisha yuenda kufanya nini? Labda ikiwa nkusubiri ni kusubiri mtu akimu swala, lakini ati akimaliza mwanzo ati story lazima akabadilishe tena. Kwa hiyo huyu yatakiwa on the spot. Huyu aitwa salis, ni mtu mwenye najisi ya kuendelea, kama mikojo, kama ni riahi, kama ni madhi. Kuna watu saa zote utakuwa na madhi, kwa sababu wana matamaniwa sana sana, saa zote akikae chombo cha mwaga tu. Umenifahamu ha? Ewa. Naam.
Swali la pili, sauti ya mwanamke ni aura? Na kama itakuwa ni aura, swali langu ni wakati wa kusoma Qur'ani mwanamke tuweza pata katika msabaka, mwanamke asoma Qur'ani yuairembesha sauti yake, yani sauti ya kawaida, lakini yatoa mahadhi ya kuirembesha, yani yailainisha ile sauti. Sasa hukumu yake ni gani?
Sauti mwanamke hajakatazwa kuzungumza na mwanamume, lakini amepangiwa mpangilio wa namna ya kuzungumza, akaambiwa fala takhadhana bilqawli. Khudhu ni nini maana khudhu? Usilainishe. Yani mwanamke atakiwa akija kuzungumza na mwanamume awe na sauti ambayo kwamba haina mshukoshuko, sijui ulaini ulaini yako. Sheikh, salamu alaykum. Salama Sheikh, mzima, una neno? Mwambie akhi, jeshi. Lakini akizungumza na mumewe, haya vunda vunda. Yani hata kutukana mtukane kwa ile mahadhi ya kike yale. Lakini akizungumza na mwanamume hakuna masala ya khudhu. Khudhu ni kulainisha. Kwa Mwenyezi Mungu asema natija ya khudhu siku zote, ukimwona mwanamke ametongozwa na mwanamume, yani mimi nawapa leo, mwanamke yoyote akazungumza na mwanamume, mwanamume kisha akamtongoza, kabla kumwambia salala, mimi nimezungumza naye tu, sikumwambia nitongoze, ujue lazima katika kuzungumza naye ulilainisha sauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia katika hii aya, fala takhadhana bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi, yule ambaye kwamba yeye ni mdhaifu wa imani, ukishakumlegezea sauti tu ashasema, ashajigonga. Lilompa dalili ya kuwa wewe umejigonga kwake nini? Ni sauti yako, instrumental ile. Shekhe, hujambo? Mzima shekhe? Ah, shekhe wewe. Ah, lazima shekhe atoke kwenye mipaka. Sheikh utamlaumu shekhe kweli shekhe, lakini akhi mwanamke, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma taraktu fitnatan ba'di adharra, fitna ambayo yadhuru kwa wanazuoni kama wanawake. Na kuna wanawake mashallah wana sauti, akilia tu sauti yake hatari, hoyo hulia akiteka. Sasa masala ya kuwa mwanamke kuja kusoma Qur'ani, kama atayasoma Qur'ani kama usomaji, lakini aje ni musabaka, lazima hapo kupatikane tahbir, kuichonga ile sauti. Hela naambia kweli jamanini, kuna anayesikia sauti ya mwanamke ikiwa nzuri asivutikiwe? Na hutovutikiwa ukasema ya salam sikiza Qur'ani, utanena ya salam sikiza. Wajua sauti ya kufanya uisikize Qur'ani, lakini wewe hutoisifu Qur'ani, utaisifu sauti. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia Abu Musa al-Ash'ari wasoma Qur'ani, alimwambia laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud. Nabii Abu Musa al-Ash'ari alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ningejua wanisikiliza la habartuhu laka tahbira, ningeichonga zaidi. Na moja katika vitu ambavyo kwamba sisi tutapata, Mungu atujalie tupate, ni kuwa tukiwa peponi. Mwenyezi Mungu asema fi raudhihim yuhbarun, wakiwa peponi hutumbuizwa. Wetu wa vijana zikakuimbia sauti nzuri, sauti nzuri, sura nzuri, sehemu nzuri. Hizi ni mudhhibati alhazan, zaondosha huzuni. Kae mahala uone almau wal khadra, Maji na green, uone na uso mzuri na sauti nzuri. Utakunwa huyu hata kama hauna chumvi wala sukari, utakushuka vizuri, utashiba vizuri. Kwa hiyo haya masala yatakiwa tuwe makini sana kuwashindanisha mabinti, tena mabinti wamebalighi katika musabaqatul Qur'ani, yana walaki. Fadhali zijana bado zikali hazitamaniki tamaniki zitoto haiyambo hayo kwamba ati kuna na maulidi, kuna harusi, wanawake tena na maspika, kwa wengine huko husagia ile sauti ya salam, sikia chombo kitavotoa sauti hiyo. Mwambia kwenye Qur'ani na walakin. Mashallah, katika kitu ambacho kwamba nimekiona Yemen, mwanamke hana musabaka wa Qur'ani akishakubalighi, hana kuna. Wanawake wamewahifadhi, wamehifadhi, wanatafuta yani wanafanya kila njia hawa wanawake wasifitini watu. Jamani, mwanamke ni chombo hatari, mwanamke ni chombo hatari. Sasa wewe upate mwanamke sauti nzuri na sura nzuri na shepu nzuri, alhamdulillah, yahdikumullah aslih balakum. Lazima na jaji awe mzuri atake asitake, natija yake jaji naye atakuwa mzuri. Mwingine miskini ataambiwa kidogo kafu yake haitoki uzuri, si kwa kafu yake haitoki uzuri, sauti si nzuri. Tukimbieni. Hasa sasa wewe mwanamke uye uimbe manyimbo ambao kwamba aghani maji na nyimbo mbaya, la yusminu wala yughni min jui, nyimbo mbaya, maneno mabaya, sijui uko watafuta fitna gani. Kule Sanaa ukipiga simu, zamani ilikuwa kwa tukisoma sisi kule simu za nyumbani, ukipiga mathalan mimi namtaka rafiki yangu, ukipiga tusikie, akishika hasemi salamu alaykum, hasemi mwanamke haanzi salamu. Wewe ukianza salamu alaykum, usikie salamu fulani yuko hako, basi hakuulizi wewe nani wala wataka. Lakini hawa kwetu salamu alaykum, salamu, wewe ndiye Ustadhi Izudini mzima, ujambo, habari ya siku nyingi, mshindaje leo ntoa darasa msikitini? Ah, mashallah, Mungu akubariki. Na kuombea hivi na suala nitaweza kuuliza sasa hivi, manake mimi napenda majibu yako. Wewe ndo moja kwa moja na wewe umekuwa ingia huku. Angalia Qur'ani inavyotufundisha katika jamani, wallahi hakuna kama Qur'ani. Fajaathu ihdahuma tamshi, akamjia mwanamke, amemjia mtume tena ala istihya, qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Baba akuita, angemwambia hivyo, angemuuliza babako nani, ataka nini? Babangu yuwakuita akulipe kazi uliotufanyia. Basi utauliza tena swala. Lakini wewe nenda dukani usikie TV bei gani? Muna TV nchi 30? Mwanamke atakujibu a. Lakini hizi ni nzuri nazo 32. Wewe mkuuliza 30, mjibu hapo. Wewe unataka kufungua story. Kwa nini unapenda kuangalia nini? Azam au Zuku au Zuka au yeye mwanamke, yani yafungua nini? Conversation. Ndio mwaita conversation. Na mwanamke hatakiwi afungue conversation na mwanamume. Mwanamke pokea swala, jibu, kwisha. Mwanamke huyu utafikiri migration. Ehe. Wewe umekuja kununua bidhaa, umekuja kununua mimi? Zikombe hizi za wapi? China. Unazo Japani? Hakuna. Basi keti kama remote. Lakini za China, lakini China hii mashallah nzuri, hebu shika angalie. Wewe tena hizi shemeji yangu nyumbani akipata atazipenda. Haswa wewe zimekupendeza, tena zafanana na wewe. Amefanana zikombe? Sikutukana huku. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh, mimi swali langu ni tumeambiwa katika zawadi zote, zawadi kubwa siku ya Kiyama kuliko zote ni kumwona Mwenyezi Mungu. Sasa mimi swali langu lilikuwa ninauliza ni kina nani wataka kumwona Mwenyezi Mungu, na je, si ummati Muhammad taweza kumuona
Ni nani watakaye?
Mwenyezi Mungu? Na je, si ummati Muhammad taweza kumuona?
Si ndo namba 1.
Sisi ndio tutakuwa kwenye front line inshallah, Mungu atujalie. Masala ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wujuhu yawmaidhin ila rabbiha, kuna nyuso zitang'ara siku hiyo, zitakuwa ziking'ara. Maana hakuna ataona kumwangalia Mwenyezi Mungu naye ni mchafu, una matongo. Na matongo si yale ya kulala, matongo ni nini? Madhambi. Ukiwa wewe una madhambi humuoni Mungu. Nyuso zitaka kwenda kumuona Mwenyezi Mungu ni zile nyuso zilizokuwa na madhambi. Na Mtume akaifasiri namna ya kumuona, akatuambia innakum satarauna rabbakum yawmal qiyama la tudhamuna kama tarawna albadra, nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama, hakuna kusongana wala hakuna kutafuta kama mwezi wa 29, kalbadri, kama mwezi wa 15. Huko mtu katika mwezi siku ile full moon, kuna mtu kamwangalia mwezi leo uko, ikiwa hauko kuna mvua, wala hakuna kusongamana aliyoko. Lao watu wa Mombasa wote wataingia uwanda mmoja waangalie mwezi ule wa siku 10, mwezi 15 full moon, kila mmoja atauona kwa raha, hakuna shingo kuumia, huu sijauona mimi, basi wewe huoni. Kila loketi pale pale wauona very clear. Hakuna anaona mwezi akasema mimi mbona nauona uko mbali sana. Maadamu macho yako yaona vizuri, nyote mwauona sawa sawa ule mwezi. Mtume yotupigia mfano ili ujue kwamba namna unavyoona mwezi bila ya tabu ndivyo utakavyomuona Mwenyezi Mungu bila ya muhimu ni Mungu atujalie. Kwa hiyo kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuyaona mambo yake. Ukiyaona mambo yake hapa utakwenda kumuona mwenyewe. Wewe hutaki mambo yake kuyaona mambo yake hapa utakwenda kumuona mwenyewe. Tuko sasa, wewe wapinga mambo ya president, president atakubali uende kwake? Lakini ikiwa wewe ya support mambo yake, ukimwambia bwana naomba kuja kuonana na wewe, atakwambia karibu nione. Yeye atakupangia bwana njoo mimi nitaka kuonana na wewe. Kwa hiyo ayaonao mambo ya Mwenyezi Mungu hapa duniani atakwenda kumuona mwenyewe, na asotaka kuyaona basi atakwenda kuona mambo mengine. Inshallah Mungu atujalie mwenye kumuona. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimeoa, mfano nimeoa
Lakini hujaoa.
alhamdulillah.
Sasa si mfano umeoa.
Nimeoa na nimeishi na mke wangu, nimemridhia, na pakatokea kitokea nikafa, bado ni mke wangu, sijampa talaka, nimekufa. Inshallah akhera nikaingia peponi, kumbe naye huku duniani kaolewa na mume mwingine. Na semekana kuwa wake zetu walioridhiwa na waume zao watakuwa rembo zaidi kushinda hurulaini. Haya, huyu aliolewa duniani na mimi ni mke wangu nilikufa ninamridhia, peponi namtaka, itakuwaje na mume mwingine duniani?
Aha, sawa. Wewe mtaka mkeo peponi, uliondoka ukamwacha mkeo hapa akaolewa na mwingine, na wewe umeingia peponi, na ule mume mwingine aliomuoa pia akaingia peponi, na mke akaingia peponi, na wewe mtaka ule. Sawa. Na huyu wa pili alikuja kumuoa asema mimi sijawahi kuoa mke kama wewe, inshallah mimi na wewe peponi pamoja. Atampata nani? Si kinyang'anyiro hicho tena? Kama ilikuwa mambo ya kidunia mungenyang'anyia, lakini maadamu Mwenyezi Mungu ajua huyu astahiki nani, wewe mmoja wapo atamsahau. Wajua huwezi wewe kama Mungu hakukuonesha hoyo ungemuona? Nani alikuonesha? Na wewe ulimuona mzuri, pengine pale mtaani kwenu hakuna mtakae. Kila neno salala tamani au leo mwanamke aondoke hapa. Ametukoma hapa. Wewe ukaona ukakiona kana chombo hichi hawa hawakioni. Ule aliowafanya watu wamuone mbaya ndio alokufanya wewe ukamuona nani? Kaona hakuna kama yule ulimwenguni. Sister, umeumbwa umeshushwa. Sijawahi kuona hata kwenye TikTok mzuri kama wewe. Wendani wako wakimwona ufunga macho aswa akaifanya ntongo hata kumwangalia. Sasa na hoko wajua tatizo si wewe tu kwa amekuridhisha sana, je na yeye pengine wewe ulikijivunia, lakini yeye akivumilia. Wewe sengine unaweza kunena wallahi mwanamke sijapata mwanamke akanionyesha raha kama huyo. Na yeye kwa moyoni unaenda sijapata mwanamume asinionyeshe raha kama huyo. Yeye kuonesha wewe raha, lakini wewe humuoneshi yeye.
Sasa akaja mwingine, ukifa wewe akaja mwingine akasema sasa na mimi nimeolewa. Wewe humuudhi, lakini kuna performance fulani wewe huperform kisawa sawa. Najibu wewe uperform kisawa sawa. Mekuya mwendani wake amemuoa, performance ikawa ya kisawa sawa, bila shaka atakuwa amefurahi wa kwanza na wa pili amemfurahia nani? Kwa hiyo ile kufurahia wa pili Mungu kusahuzisha wewe. Ukifufuka duniani hukumbuki kamwe kama ulikuwa una mwanamke wamtaka. Uzuri Mungu hatakupa kinyongo kwamba wamtamani na humpati. Mungu atakujalia umsahau kamwe, upambane na chombo kingine. Ukiulizwa wewe duniani ulioa, mimi ndo mwanzo. Tuko? Naam. Nani? Moja tu manake time imeisha. Bismillah.
Bismillah.
Naam.
Sheikh wangu Izzuddin, mimi Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata zare.
Naam.
Zare yenyewe
Wafahamishe zare, hawafahamu hao maana zare.
hawajua, hakuna sijua zare bwana.
Wengine wapya hapa.
Nilipata zare mimi cha kuokota si cha kuiba.
Kicha kuiba. Naam.
Nafikiri umenipata. Mimi Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata zare, nikaokota senti nzuri, pesa.
Aha. Aha. Naam.
Sasa pesa zile Sheikh wangu Izzuddin mimi nikazifanyia investment.
Aha.
Mwenyezi Mungu akanijalia zikabariki, nikaukata waya. Sasa swala langu laja hapa Sheikh wangu Izzuddin lina A na B. Swala langu laja hapa, pesa hizi ambazo mimi niliziokota sikumwibia mtu. Mwenyezi Mungu alinijalia riziki yangu ile, cha kuokota si cha kuiba. Naweza kuzitolea zaka, naweza kwenda kufanya nazo ibada ya haji, naweza kutimba kisima kwa pesa zile, naweza kufanya mambo mengineyo yote ya kheri, na Mwenyezi Mungu akanitakabalia. A B, kwa mfano hapa msikitini zimeokotwa kama shilingi 5,000 hapa msikitini kwetu. Imamu akatangaza karibu miezi miwili, akaongeza tena na mmoja watatu, hakuna anayejitokeza. Pesa zile zilizokotwa hapa msikitini tumeweza kumgawanyia imamu na mwenye kuadhini.
Sawa. Sawa, nimekupata sana.
Umenipata eh?
Naam, suala hukumu ya kiokoto. Hukumu ya kiokoto. Kiokoto ni kitu kiliokotwa, ni mali yaliokotwa. Manake kuna kiokoto cha mali na kuna kiokoto cha binadamu, na zote zina hukumu yake, lakini leo tuzungumzie cha mali. Mtu ameokota mali. Mtu kuokota mali, yale mali huwa yako aina mbili. Kuna mali ambayo kwamba yaweza kukaa, kuna na mali ambayo kwamba hayawezi kukaa. Umeokota fuko lina mikate ya sinia ndani, usipompata mtu magharibi urongo ndo hupati tena. Tuko hapa. Yaani kuna weza ukaokota kitu ambacho kitu chenyewe chaweza kustahimili na kukaa, naweza kuokota kitu chenyewe hakiwezi kustahimili wala hakiwezi kukaa. Nini hukumu? Na chenye kukaa ziko aina ngapi? Kuna mali ukiokota mwenyewe aweza kuyaulizia siku mbili tatu. Mathalan, umeokota shilingi 50, mtu aweza kuikumbuka siku ngapi ile shilingi 50? Kuna mwingine pale pale tu kimpotea tu, nilikuwa na 50 hapa, na hakika nilikuwa na 50 lakini hata sijui iko wapi, tena nayo. Manake aona kupoteza time kwa kufikiria shilingi 50, ile time ni muhimu kuliko. Lakini kuna mwingine kila akiswali, ya Rabbi nione 50 yangu, ya Rabbi nione 50. Kwa sababu kwake 50 ni muhimu. Tumefahamu vizuri hapa. Na kuna mali mtu aweza kuketi mwaka mzima yeye bado kila akikaa, sijui begi langu, sijui hambegi yangu, sijui kipochi changu, sijui bahasha yangu imekwenda wapi. Tumefahamiana? Na mwenye kuokota pia wako aina ngapi? Mbili. Kuna mwenye kuokota akaona mimi nimeokota ni zareni, yani khalas ndo nishaupanchi, si ndio mwasema namna hiyo lugha, ashaufanya nini? Ashaupanchi. Kuna la, hii ni haki ya watu, ni juu yangu mimi nimwekee mpaka mwenyewe atakapo Tokea. Sawa? Darasa refu hii, lakini twende kidogo kidogo. Hichi kiliokotwa ambacho kwamba sawa kiwe ni chingi, sawa ni kiwe, tuwazungumzie waliokota. Ikiwa wewe umeokota watamani iwe ni zare, tunajua maana kutamani iwe ni zare, yani ziwe ni zako ya kulazimu. Utangazie hichi uliokiokota ala hasabi ya kiokoto. Ikiwa kiokoto chenyewe mtu aweza kukisahau baada ya siku mbili, tukwambia ukitangazia kwa muda, utakitangazia ile sehemu uliyoiokota, utakitangazia kwenye milango ya msikiti, si msikitini, milango ya msikiti, utatangaza sokoni. Jamani, kuna dhahabu mmeiokota, usinene kuna kipuli, utakuwa huna akili na wewe. Nena kuna dhahabu mmeokota, mwate aje aseme mbangili, ni mkufu, ni kikhuramu, ni kipini, ni kipuli. Siku hizi kuna na zingine za kitovu, kuna na za ndani ya ulimi, hata sisi zitaitwa hiyo maina hayo sasa. Robistara zisende na mbali tena. Tuko tumefahamu hapa ndugu zangu. Ulokiokota ni kitu ambacho kwamba hakisahauliki mwaka, utakitangazia mwaka. Yaani tutakwambia wewe haya maelezo ni kwa yule ambaye kwamba ataka kile kitu kiwe ni cha nani? Chake. Lakini la, mimi mekiokota nitamhifadhia mwenyewe, kiweke wala usikitangazie. Metokea utampa, hakutokea wewe huna, bora tu waambie na wale warithi wako, jamanini, msione hii dhahabu mmeweka hapa kwamba ni na wanyima, hii niliiokota na sitaki kuimiliki, kwa sababu kumiliki dharubu yake ni hiyo. Wewe kitu hakisahauliki mwaka, lazima mwaka mzima continuously ufanye nini? Tangaza, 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 mpaka ikifika mwaka ndio sharia imekuruhusu sasa hii nzare. Kazi si kazi hiyo. Sasa mimi nikaona kazi hiyo mimi niketizie utangaza 10,000 kila siku, tangaza tangaza, na ziketi hapo. Metokea mwenyewe, sawa, hakutokea ndo zimeketi hapo. Kwa hiyo tumefahamu kwamba wenye kuokota kuna aina mbili, kuna watakao kuwa ni zare, kuna watakao kuwa ni haya. Umetangaza mwaka mzima, haimaanishi tukizungumza zare kwamba ni zako, lao akitokea mwenyewe hufai kufanya nini? Lakini kwamba ni zare kwamba wastahiki sasa, wataka kutumia, wataka kuinvest, wataka, umenifahamu, wataka kumiliki, sasa iwe ni chako, haina neno. Asipotokea ni halali yako, lakini siku akitokea ni lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Umpe mwenyewe. Sasa mimi la sikutangaza, sikukiweka, nimefanya, nimekiinvest. Pesa hizi pata zare milioni 2, mimi naweza kufungua biashara, nikafungua biashara nikapata faida. Suala hii ya mali hii milioni 3 niliyookota, zaka nani atatolea? Sitakuuliza wewe, watukua hizi milioni 3 ni zako au watukua ni amana tu imewekwa kwako wewe? Huko hapa mimi Khalid amenipa milioni 2 nimwekee, lakini hakuna mbia fanyia biashara. Hii milioni 2 mimi nikaifanyia biashara, imefika mwaka, hii milioni 2 nitaitolea zaka ni mimi au ni Khalid? Ni Khalid, kwa sababu si yangu, si yangu mimi. Sasa kile cha juu ninachokipata, kile cha juu ninachokipata ni changu. Lakini wakati gani kitakuwa ni changu? Ikiwa husnu dhani yangu kujua kwamba Khalid hatokasirika kwamba mimi hii pesa nimeifanyia biashara. Lakini ikiwa mwenyewe lao akisikia bwana, mimi na wewe hatukuaga na hayo. Manake usiangalie mimi nikifanya biashara itapata faida. Angalia lao ukipata hasara utaweza kuzikomboa. Sio kisha bwana Khalid, bwana utanisamee, wallahi nilikuwa natarajia nilikuwa nimepata dili zuri. Hakuna dili zuri wala ovu, nataka changu. Kwa hiyo ukifanyia invest zile faida uliopata, auliza nafaa kwenda nao hija, nenda.
Wafaa kwenda nao kufanya nini tena? Kufukua kisima, fukua. Wataka kuoa, oa. Wataka kujenga msikiti, jenga. Lakini capital bado iko. Au ile ile capital niliyoiokota milioni 3, nimeitangaza, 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 hakutokea. Mimi nafaa ile capital kujengea msikiti, kuendea hija, lakini nimekwambia kwa sharti iwe ni moja: wakati wowote, siku yoyote, saa yoyote, mwaka wowote, atakapokutokea mwenyewe ni lazima ufanye nini? Sio mwambie bwana nimekaa nayo sana mpaka nikaenda nazo hija. Wewe wafaa kuzimiliki, lakini kwa sharti akitokea mwenyewe utafanya nini? Maana kufaa kumiliki kwamba usife na ndaa, fanyia kazi. Wa ila wewe hutaki kumiliki, hufai kuzifanyia kazi. Manake hufai kufanyia kazi kitu ambacho si chako. Nafikiri imefahamika hapa. Sasa kumeokotwa senti msikitini, imamu umetangaza, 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 umetangaza. Je, wafaa kugawanyana naye na mwenye kuadhini? Hakutokea mtu, yatarudi yale yale. Wafaa ikiwa watagawanyiana kwa sharti lao wakitokea mwenyewe. Na mara nyingi ikiwa mtu ameiua amepotelewa msikitini atanena sadaka hiyo. Je, yafaa mtu baada ya kupotelewa ndio atie nia sadaka? Naam, yafaa, na ni uzuri utakuwa umemhalalishia yule mtu mwenye anataka kwenda kufanya nini, lakini haina thawabu kama ile ulioitoa. Thawabu ya baada ya kuwa imepotea waiwa kurudi hairudi ni thawabu, lakini yatofautiana na thawabu ile uliotoa mwenyewe mfukoni. Sio ukitia mkono, mimi silikuwa na 500, haya sadaka lillahi. Sadaka lillahi. Wewe hiyo 500 ungekuwa change mwenye kukuni kwambia bana imebakia 10, sito keep change. Wewe 10 utasaidia kwenye matatu hiyo. Lakini yafaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa Allah alazim alhalim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah alazim alhalim. Illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul